Far.
Shifting focus, the National Transport and Safety Authority, NTSA, has kicked off a road safety sensitization campaign targeting PSV drivers in the central Kenya region. Speaking in Nyeri, NTSA Regional Manager Bora Guyo said the move is aimed at reducing the number of road crash victims, which is on a rising trajectory. The campaign comes days before the commemoration of World Road Crash Victims Day, which will be held on Sunday.
Celebrating World Day of Remembrance for Crash Victims, and as a way of actually reducing the number of fatalities, avoiding to lose many people, we came here to sensitize the drivers and the conductors and the passengers at large. So the D-Day will be 17th on Sunday. That's the World Day of Remembrance, where it is commemorated all over the world.
Nowadays in Kenya the alcohol ni kama iliisha. So mi venye huwa naona, especially when driving a long distance, mambo ya accident inakujaga saa zingine kwa sababu ya reckless ya dereva. Wewe unapata dereva kuna gari yake lakini hajui gari yake kama iko sawa, si ndio? Second thing, watu wa bodaboda surely. Watu wa bodaboda nowadays wamekuwa too much of it. Juzi nime witness mwingine, I am on driving the right way. Mtu hata siku aware kuna mtu ako pande yangu ya left. Kulingana na sheria ya traffic unastahili ku overtake on the right. Mimi tulishtukia mtu ako pande ya left ananiingia. Hata ni abiria alikuwa ananiambia, "Dereva, utagonga mtu."
Barabara inatengenezwa, kuko na shida moja. Shida moja ni ati hawa watu wakiweka bump, bump haina marking, bump inawekwa suddenly, hakuna signage na hakuna anything. So we umetoka huku Nyeri ama mnatoka Nairobi, asubuhi ukipita ulipita hakuna bump. Jioni ukirudi unapata the same place penye ulipitia bila bump, wameweka bump tatu.
Now, the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign and Diaspora Affairs, Musalia Mudavadi,